أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Siku hii ya leo nimewakamilishieni dini yenu na nimewatimizieni neema kubwa iliyokuwa kwenu, na nimeridhia ya kwamba Uislamu ndiyo dini ya kisawasawa. Al-yauma, siku hii ya leo, siku hii ya leo ambayo ni sawa sawa na mwezi 18 au na tarehe 18 ya Dhulhijja ya mfungo tatu, ndiyo siku hii ya leo. Na siku hii ya leo ndiyo siku hii ambayo Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Siku hii ya leo ya mwezi 18 wa mfungo tatu mwaka wa 10 wa Hijria, yani kutoka Mtume sallallahu alayhi wa ale kuhama kutoka Maka kwenda Madina, ilipofika siku hii ya leo Mtume sallallahu alayhi wa ale alikuwa amemaliza ibada ya hija, hija iliyoitwa Hijjatul Wadaa, hija ya kuaga, hija iliyoitwa hija ya mwisho. Na siku hii ya leo Mtume alikuwa yuko katika harakati na masahaba zake za kuondoka Makka. Lakini msafara huu wa Mtume wa kwenda kwenye ibada ya hija ya mwisho, Mtume sallallahu alayhi wa ali hija hii aliitangaza kwa nguvu kubwa, na akawataka masahaba wake waongozane naye, akawataka watu wa Madina waongozane na Mtume kwenda kwenye hija ya mwisho. Hija hii imeitwa kwa majina tofauti. Vitabu vya historia vingine vimeiita Hijjatul Wadaa, yani hija ya kuaga, na huenda iliitwa Hijjatul Wadaa kwa sababu baada ya hija hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Hakubahatika kuhiji hija nyingine yoyote, ilikuwa ndiyo hija yake ya mwisho. Kwa hiyo ilikuwa ni hija ya kuwaaga masahaba na kuwaaga walimwengu kwamba ndiyo msafara wangu wa mwisho na wala sina msafara mwingine baada ya huu. Lakini vile vile hija hii katika vitabu vya tarikh imeitwa Hijjatul Islam, yani hija ya Uislamu. Na Hijjatul Islam ni ile hija ya wajib kwenye maisha ya mwanadamu ambayo ni mara moja. Lakini vile vile imeitwa Hijjatul Balagh, imeitwa hija ya kufikisha. Kwa nini imeitwa hija ya kufikisha? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kabla hajaondoka Makka na hajarudi zake Madina, yalimshukia maneno ya Mungu yanayosema, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbik, ewe Mtume, fikisha kile ambacho kimeteremshwa kwako wewe kutoka kwa Bwana wako, na kama hukufanya hivyo, fama ballaghta risalata, ujumbe wa Mwenyezi Mungu hukuufikisha. Wallahu yaasimuka minan nas, na Mungu anakulinda na kukuhafidhi na watu. Sasa naomba utulie kwa makini. Hii ni hija ya mwisho, ni mwaka wa 10 na ndiyo mwaka wa mwisho wa Mtume kuondoka duniani. Mungu anamwambia Mtume, balligh ma unzila ilaika min rabbik, fikisha kile kilichoteremshwa kwako kutoka kwa Bwana wako, na kama hukufanya hivyo, wa in lam taf'al fama ballaghta risalata, kama hukufikisha basi ujumbe wa Mungu hujaufikisha. Maneno haya yanasemwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amebakisha miezi sio zaidi ya mitatu aondoke duniani. Miezi sio zaidi ya mitatu aondoke duniani. Anaambiwa kuna ujumbe maalum. Ujumbe huu kama hukuufikisha, fama ballaghta risalata, ujumbe wa Mungu hukuufikisha. Kwa ibara nyingine, muda wote uliofanya kazi miaka 23 ume waste time, umepoteza muda. Arkanul Islam qad allamaha wa tabbaqaha, nguzo zinazoitwa nguzo za Uislamu amekusha zifanya. Swala ameifunza, hija ameifunza, mpaka amesemaje? Khudhu anni manasikakum, namna ya kufanya ibada ya hija ichukueni kutoka kwangu. Khudhu anni manasikakum. Kama ni funga amekusha ieleza, zile nguzo zote amekusha ziweka vizuri na amekusha ziweka sawasawa na kuzifanyia kazi. Mungu anamwambia fama ballaghta risalata wallahu yaasimuka minan nas. Kwa hivyo imeitwa ni hija hii ambayo ndiyo hija ya mwisho ya Mtume, Hijjatul Balagh. Moja ya sababu ni kufikisha ujumbe. Sasa ujumbe huo ni upi ambao Mtume hajaufikisha? Mpaka kama hakuufikisha, mambo yote aliyoyafanya hayana maana yoyote. Ujumbe huo ni ujumbe uliotokea siku ya leo ya mwezi 18 ya mfungo 3 mwaka wa 10 wa Hijiria, nayo ni kumtangaza Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi kama mrithi wa kiti cha Mtume Muhammad. Hija hii vile vile wanahistoria wameita Hijjatul Kamal. Kwa nini Hijjatul Kamal? Kwa sababu katika hija hii ndiyo limeshuka neno la Mungu, alyawma akmaltu lakum dinakum, Siku hii ya leo dini imekamilika. Imekamilika kwa nini? Kwa wilaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Vile vile imeitwa ni hijjatu tamam. Kwa nini tamam? Kwa sababu ya aya hii, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Allahu akbar. Wa atmamtu alaykum ni'mati, dini imekamilika na kuna neema kubwa na neema nzito mno. Neema hiyo nayo vile vile imetimia. Na ndiyo maana iliposhuka hii aya, Mtume sallallahu alayhi wa ale akachukua kilemba chake kinachoitwa Sahab, akamfunga nacho Ali ibn Abi Talib, akamwambia Ali, aqbil fa aqbal. Ali nenda mbele, Ali akenda. Adbir, rudi nyuma, Ali akarudi nyuma. Akamwambia hakadha takunu almalaika, hivyo ndivyo wanavyokuwa malaika wakiwa viongozi na wasimamizi wa mambo, wanakuwa katika vazi hilo na mazingira hayo. Akasema maneno yake maarufu yaliyosahihishwa na wasomi, al-imamatu tijanu al-arab. Akamwambia Ali, hili ni taji. Sisi Waarabu tukiwa viongozi, taji letu ni kilemba. Kwa hivyo siku hii ya leo, siku ya mwezi 18 ya mfungo tatu, ni siku kubwa, ni siku adhim, ni siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wa ale ametoka Madina na watu wasiopungua 124,000 wakasimama mahala panaitwa Ghadir Khum. Mtume akatoa hutuba yake nzito na ndefu. Katika hutuba hiyo aliyoanza kwa kusema alhamdulillah wa nasta'inuhu wa nu'minu bih wa natawakkalu alayhi. Katika hutuba hiyo wa na'udhu billah, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu, tunamtaka msaada, tunamuamini, tunamtegemea. Mtume akaendelea na hutuba yake. Katika hutuba yake akaelezea kwamba siku zake za kufa zinakaribia. Qad nabbaani al-latifu al-khabir annahu lam yu'ammar nabiyyun illa mithla nisfa umri alladhi qablahu wa inni ushaka an ud'a fa ujib. Mtume anawaeleza masahaba kwamba siku zangu za kuondoka duniani zimekusha fika. Alafu virozo anawaambia masahaba, wa inni mas'ulun wa antum mas'ulun. Allahu akbar. Mimi ni mas'ul, kesho ninakwenda kuulizwa mbele za Mungu. Wa antum mas'ulun, lakini na nyinyi vile vile kesho mnakwenda kuulizwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Famadha antum qailun, Mungu mtamuambiaje? Mungu mtamuambia nini? Mtume akaendelea na hutuba yake. Kabla ya kuimaliza hutuba yake na kabla ya kufika mwisho, Mtume akawaambia masahaba ya kwamba mimi ninaondoka duniani, tutakutana kwenye birika peponi, lakini fandhuru kaifa tukhallifuni fi thiqlaini, lakini angalieni kwa makini na waachieni vizito viwili. Je, mtaviangalia vipi? Fanada munadin wa mathiqlani ya Rasulallah. Mmoja katika masahaba akanyanyua sauti akamwambia Mtume, ya Rasulallah, vizito viwili hivyo unavyotuachia ni vipi baada ya we kuondoka duniani? Qal athiqlu lakbaru kitabullah, kizito cha kwanza ni Quran. Tarafun biyadillahi azza wa jal wa tarafun biaidikum fatamassaku bihi la tadillu. Kizito cha kwanza ni Quran. Ncha moja iko kwa Mungu, iko mbinguni, ncha nyingine mko nayo nyinyi.
Ikamateni Qur'ani, shikamaneni na Qur'ani msije mkapotea. Wal akharu al-asgharu itrati, kizito cha pili ni kizazi changu. Wa inna latifa al-khabir, Mungu mjuzi, nabbaani annahuma lan yatafarraqa hatta yarida alayya alhaud. Allahu akbar. Mungu amenipa habari Qur'ani na Ahlul Bait, Qur'ani na itra havitoachana mpaka vitakaponifikia siku ya birika, Qiyama. Fasaltu dhalika lahuma rabbi fala tuqaddimuhuma fatahlaku, msije mkaitangulia Qur'an, msije mkawatangulia Ahlul Bait, mtaangamia. Wala tuqassiru anhuma fatahlaku, na wala msije mkawaacha Ahlul Bait na Qur'ani, mkaacha maamuzi yao mkafanya maamuzi yenu, mtapotea. Baada ya hapo Mtume akhadha biyad Ali, akauchukua mkono wa Ali, farafaaha, akaunyanyua, hatta ru'iya bayadu abatihima. Naomba salawatu. Akaunyanyua mkono wa Ali mpaka weupe wa makwapa ya Mtume na makwapa ya Ali ukaonekana, na wote waliokuwepo kwenye mkusanyiko ule, wote waliokuwepo wakamuona Mtume, wakamuona na Ali. Hapo Mtume akamsimika rasmi Ali ibn Abi Talib kama mrithi wa kiti chake, kama kiongozi baada ya yeye kuondoka duniani. Allahumma wali man wala wa adi man ada wa ahibba man ahabba wa abghid man abghada wansur man nasara. Dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi aliyoitamka kumuombea Ali ibn Abi Talib baada ya tukio hilo. Tukio la kusimikwa Ali na kutangazwa Ali kama mrithi wa kiti cha Mtume ni tukio ambalo halina shaka kati ya muarikhin, kati ya wasomi. Kwa haraka haraka tu ukijaribu kusoma wasomi wa fani tofauti, kwa mfano ukijaribu kuangalia wasomi wa historia almuarrikhun, mfano Albaladhiri aliyefariki mwaka wa 279, mwaka 279 Hijiria, karne ya tatu. Ukimwangalia mwanahistoria Ibn Kutaiba aliyefariki karne ya tatu ya Hijri mwaka 276. Al-Imamu Tabari aliyefariki mwaka wa 310 kwenye kitabu chake Al-Mufrad. Ukimwangalia Ibn Zulaq Al-Laythi Al-Masri aliyefariki mwaka wa 287, Al-Khatibu Al-Baghdadi, wote hao ni watu wa karne ya tatu, karne ya nne, karne ya pili na wengineo. Hao wote mabwana hao wote wamelitaja tukio hili katika vitabu vyao vya historia. Na hapa na idadi ya wasomi wana historia wasiopungua 26. Lakini si hivyo tu, aimmatul hadith, maulama wa ilmu alhadith, akiwemo al-Imamu Shafi'i Abu Abdullah Muhammad ibn Idris aliyefariki mwaka wa 204. Ibn al-Athir kwenye kitabu chake An-Nihaya ameinakili hadithi ya al-Imamu Shafi'i inayozungumzia tukio hili la leo la mwezi 18 wa mfungo tatu. Imamu al-Hanabila, Imam Ahmad bin Hanbal, mmoja katika imamu wa madhehebu nne za Kisunna aliyefariki mwaka wa 241, kwenye kitabu chake kikubwa na maarufu Musnadul Imam Ahmad bin Hanbal ametaja tukio hili lililotokea siku ya leo. Mwana wa chuoni mkubwa wa ilmu alhadith Al-Imamu Ibn Majah aliyefariki mwaka wa 273, Al-Imamu Tirmidhi aliyefariki mwaka wa 241, afwan 286, Al-Imamu An-Nasai mwaka wa 303. Maimamu hawa na wengine ninayo idadi ya 29 hapa wa hadith, wote wamelinakili tukio hili la leo kwenye vitabu vyao. Ukija wasomi wa tafsiri ya Quran, almufassirun, akina al-Imamu al-Wahidi, akina al-Imamu al-Fakhr ar-Razi, akina al-Imamu al-Qurtubi, akina al-Imamu Thalabi, akina al-Imamu an-Naishaburi, akina Imamu Jalaluddin Suyuti na wengineo wengi, tukio lililotokea leo wameliandika kwa upana katika tafsiri zao za Quran. Ukija kwenye vitabu vya aqida, vya ilmu al-kalam, wasomi wakubwa wa ilmu al-kalam akina Al-Qadhi Abi Bakr Al-Baqillani Al-Basri, Al-Qadhi Abdurrahman Al-Iji Al-Shafi'i, Al-Sayyid Al-Sharif Al-Jurjani, Al-Baydawi, Shamsuddin Al-Asfahani, At-Taftazani. Hawa ni wasomi wa ilmu al-kalam ambao wote wamenakili tukio lililotokea leo mwezi 18 wa mfungo tatu. Lakini kwa kifupi nataka nikujumlishie masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam waliolipokea tukio hili la leo, na amewakusanya kwa majina yao mwana wa chuoni mkubwa Al-Allama Al-Amini kwenye kitabu chake cha Al-Ghadir, na vile vile mwenye kitabu kinachoitwa Nafahatul Azhar As-Sayyid Ali Al-Husayn Al-Milani. Wamekusanya majina ya masahaba wa Mtume 110 waliolipokea tukio hili la leo la kumsimika Ali ibn Abi Talib, Imamu al-Mashariqi wal Magharib, Asadullahi al-Ghalib, Ali salawatullahi wa salamuhu alayhi. Lakini si hivyo tu, tabi'in, watu waliowaona masahaba wasiopungua 84 wamelipokea tukio hili la leo. Lakini ukijaribu kusoma maulama, tabaqatu ruwat min alulama, kuanzia maulama wa karne ya kwanza, karne ya pili, mpaka kufikia karne ya jana, karne ya 19, waliopokea na kunakil na kulitaja tukio hili kwenye vitabu vyao maulama wasiopungua 360. Taban, ninaposema idadi hii sisemi maulama wa Kishia, wao ni hadith wala haraj katika vitabu vyao, ni qadhiya mutawatira la shakka fiha. Maulama 360. Lakini sintosahau baadhi ya maulama akiwemo al-Imamu al-Kanji Ash-Shafi'i, akiwemo Jalaluddin Suyuti maarufu tafsiri yake Tafsiru al-Jalalaini. Mabwana hawa wamejaribu kutoa kwenye vitabu vyao baada ya kulizungumzia tukio hili, tukio la Ghadir Khum, wakataja mashairi ya mmoja kati ya masahaba wa Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya Mtume kumaliza hutuba yake, alisimama mmoja kati ya wanahabari wake akaitaja wilaya na hutuba ya Mtume na alivyomfahamu Mtume. Man kuntu maulahu fahadha aliyun maula. Nini maana yake? Sahaba huyu alisimama mbele za Mtume akamtaka ruhusa Mtume. Al-Imamu Suyuti, Al-Imamu Al-Kanji, Al-Imamu Al-Huwaini, Al-Imamu Dhahabi, mabwana wengi wametaja mashairi haya aliyoyataja sahaba huyu mkubwa Hassan ibn Thabit Al-Ansari. Akasemaje? Yunadihimu yawma al-ghadiri nabiyuhum bikhummin fasma'a birrasuli munadiya waqala qum waqala faman maulakum wa waliyukum waqalu walam yabdu hunaka taamuya ilahaka maulana wa anta waliyuna walam talqa minna fil wilayati asiya faqala lahu qum ya Ali fa innani radituka min ba'di imaman wa hadiya faman kuntu maulahu fahadha waliyuhu fakunu lahu ansara sidqin mawaliya hunaka daa Allahumma wali waliya wakun lilladhi aada aliyan muadiya. Huyu ni Hassan ibn Thabit anaeleza alivyoyafahamu maneno ya Mtume, man kuntu maulahu fahadha aliyun maula. Hassan ibn Thabit anasema nimeyafahamu hivi, na tafsiri yake ameisema mbele za Mtume na mbele za masahaba, na hakuna yoyote aliyemwambia Hasani la si hivyo. Yule ambaye mimi ni kiongozi wake, baada ya mimi kuondoka duniani kiongozi wake ni Ali. Mtume anawaita siku ya Ghadir Khum, msikilize Mtume akilingania, msikilize Mtume akisema. Alipowauliza masahaba, faman maulakum wa waliyukum, kiongozi wenu, msimamizi wenu, mtawala wenu ni nani? Wakatamka waziwazi na wala hawakunyamaza kimya. Wakamwambia Mtume, ilahaka maulana wa anta waliyuna, Mungu wako wewe ndiyo mtawala wetu na kiongozi wetu ni wewe Mtume, na wala hutotupata tukiipinga wilaya na wala hutotupata tukipinga utawala. Mtume akamwambia Ali, qum ya Ali, fa innani radituka min ba'di imaman wa hadiya, nimekuridhia baada yangu mimi imaman wa hadiya. Ni imam na ni kiongozi. Hasani ibn Thabit na masahaba wa Mtume Muhammad walifahamu man kuntu maulahu, maana ya maulahu na wilaya ni imama na hadia. Faman kuntu maulahu fahadha waliyuh fakunu ansara sidqin mawaliya hunaka daa Allahumma wali waliya. Hapo Mtume akanyanyua mikono akamwambia Mungu, yoyote atakayeiunga mkono wilaya basi Mungu uwe naye. Yoyote atakayemuunga mkono kiongozi baada ya Mtume basi Mungu uwe naye. Na yoyote atakayempiga vita kiongozi baada ya Mtume na kuipiga vita wilaya na utawala baada ya Mtume, Mungu kuwa adui yake. Wakun lilladhi ada aliyan muadiya. Katika mambo mazuri na mambo makubwa yaliyopokelewa Katika riwayat za Waislamu kuhusiana na siku hii ya leo, ukiacha niliyoyasema, ni tukio la kufunga na istihbab, sunna ya kufunga siku hii ya leo iliyopokewa katika riwayati za Waislamu wote kuonyesha uzito wa siku hii ya leo. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku hii ya wilaya na kwa baraka ya siku hii ya kutangazwa Ali ibn Abi Talib alayhi salam kama mrithi wa kiti cha Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu aithibitishe wilaya katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atuondoshee aina zote za mabalaa yanayoikabili wilaya duniani na ulimwenguni, na Mwenyezi Mungu awape taufiki na nguvu wale wote ambao ni ansari na wasaidizi wa wilaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصلى على فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين صلوات الله وسلامه عليها.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا فيها طويلة برحمتك يا أرحم الراحمين مع الصلوات.